Ubingwa?
Ibrahim Bacca,
Anajua.
beki mmoja hatari sana, kile kitasa ambacho unaona kabisa huyu mtu akienda kucheza sehemu yoyote anaweza kuperform. Ibrahim Bacca ana nafasi yake. Ibrahim Bacca apewe maua yake. Yaani katika beki ambao atasema wampe beki bora Ibrahim Bacca. Wakikosa kumpa beki bora, hilo nitakuwa ni dharau na wanaidharau Tanzania na wanadharau taifa letu. Lakini Ibrahim Bacca kwa kinywa changu, yule ndo beki bora.
Kwa mshabiki wa Simba amesema beki bora ni Ibrahim Bacca. Wewe kwa upande wako wananchi?
Ni lazima aseme hivyo kwa sababu ukiangalia beki bora, kiungo bora, maforward bora wanatoka Yanga Afrika. Kwa sababu ukiangalia upande wao, yani sasa hivi eti mtu mmoja tu, yani kuna mtu alicheza mechi 6 akashinda goli 8, ila kuna mtu yuko pale kacheza msimu mzima ndo ana goli 8 sasa hivi.
Lakini Fred Koblai Zambia kule wanatarajiwa kupewa kiatu.
Sasa ni Zambia sio Tanzania.
Lakini si msimu huu.
Ndo lakini ni Zambia. Kwa hiyo kile kiatu atakitoa Zambia, hajakitoa Tanzania.
Kwa hiyo kwa upande wa goli wa beki unampa nani?
Upande wa beki, yani mabeki bora watatoka Yanga. Yani sio kama sio Bacca ni ya Okwasi. Yani kati ya wachezaji hao mabeki hao wawili.
Huwezi, yani huyu bwana mzee huyu bwana ananichanganya. Huwezi kumfananisha Yao Kouassi na Ibrahim Bacca. Difa, yani vitu viwili tofauti.
Mimi ndo maana mimi nikaongea kauli moja.
Subiri, ukizungumzia different ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Ndio.
Ibrahim Bacca yani ni beki ambao huwezi kumfananisha na beki yoyote Tanzania.
Kwa maana ni wa katikati na yule ni wa pembeni Kwasi.
Yani hata kama Kwasi, yani Ibrahim Bacca yule kamweke pembeni pale tap, afu uone kama huyo Kwasi atacheza. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Ibrahim Bacca ana nafasi kubwa na ana uwezo wa kufanya kila kitu.
Nakuelewa.
Sub tackling anaziweza. Na ndio maana hata Yao Kouassi akiwa yuko mbele, Ibrahim Bacca anazuia nafasi yake. Anazuia press zote zile, anazuia yeye. Kwa hiyo yule beki huwezi kumfananisha na beki yoyote Tanzania hii.
Sawa, sawa.
Tanzania.
Kuna kauli ya
Kwa hiyo ina maana ukiangalia sasa hivi Tanzania tuna beki bora Mbondo Ibrahim Bacca.
Na pia tunamtaka.
Kitasa.
mnajivunia wananchi.
Na pia tunamtaka.
Tunajivunia sisi wananchi.
Ukiachilia mbali hili swala la beki bora, tetesi za usajili ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa kumchukua Aziz Ki. Vipi kwa upande wako wewe mshabiki wa Simba?
Yani
Ukipewa nafasi utamchagua Aziz Ki ama unachukua mmoja kwa upande wa Yanga, Aziz Ki na Ibrahim Bacca?
Ya na Kwa mimi kwa haraka haraka na nitamchukua Ibrahim Bacca kwa sababu type ya watu kama Aziz Ki kupatikana ni vyepesi sana, lakini type kama beki Ibrahim Bacca kumpata inakuwa ni ngumu kwa sababu ni beki ambaye anajitoa, yuko lazi aumie kwa sababu ya timu yake. Kumpata mtu kama Aziz Ki, Aziz Ki kwanza ana weakness, anatumia mguu mmoja. Kwa hiyo mtu kama Aziz Ki ni heri nikamchukue Faisal Salum kwa sababu ni multipurpose, namba 6 anacheza, namba 8 anacheza, namba 10 anacheza. Lakini Aziz Ki huwezi kumweka kwenye hizo namba. Umeona Faisal anaweza kuniofa vitu viwili tofauti, anaweza kupiga left, anaweza kupiga right. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa naweza kumchukua Faisal nikamwacha Aziz Ki. Kwa hiyo mimi naona Ibrahim Bacca kwangu ni the best kwa sababu ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kulinda lango, ana uwezo wa kufanya timu yake ikapata ushindi. Kwa sababu ushindi wa Yanga msimu huu ni Ibrahim Bacca
Ibrahim Bacca amehusika kwa kiasi kikubwa.
kiasi kikubwa sana. Yaani yeye ndo anazuia, ndo mzuiaji magoli yasiingie kwenye lango lake.
Lakini yeye ni beki.
Maana kupatikana ushindi ni kuzuia, alafu wale wa mbele wafanye kazi yao. Kwa hiyo yeye kafanya kazi yake ya kuzuia, na ndio maana kaweza kuipeleka timu yake kwenye nchi ya ahadi.
Ujue kwanza katika vilabu hivi vitatu kati ya Yanga, Simba na Azam.
Bwana. Ndio. Ndio.
Yani Yanga ndiyo imeruhusu magoli machache, alafu akifuatiwa Azam, alafu ndo Simba. Yani Simba karuhusu magoli 25 mpaka sasa hivi na hatujajua leo itakuwaje.
Na upande wa Yanga
Upande wa Yanga magoli 12, upande wa Azam magoli 20. Na katika hii NBC, yani Yanga ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko timu yoyote.
point yako ni kwamba
Kwa cha msingi ni kimoja kwamba si yana ndio yani pointi, sisi tuna viungo wazuri, tuna mabeki wazuri. Na ukiangalia na tuna wafungaji wazuri, kwa sababu ukiangalia Yanga ndio timu ambayo imeshinda magoli mengi kuliko timu yoyote.
Yanga. Sawa.
Huyu kashindwa kunielewa kitu kimoja.
Ndio.
Ukija ukizungumzia beki wa pembeni, mtu yoyote anayejua mpira atamchukua, subiri, ataenda kumchukua Zimbwe.
Sijaongelea pembeni, nimesema mabeki, viungo na mabeki.
Mtu yoyote atakimbilia kwa Zimbwe.
Zimbwe
Lakini ukizungumzia beki wa kati utakimbilia kwa Ibrahim Bacca. Kwenye ligi yetu ya Tanzania, na hata wachezaji wote wanaocheza ligi ya Tanzania, mabeki utakutana nao hawa, hata Ulaya wanacheza.
wawili.
Zimbwe ana control, Zimbwe ana kila kitu cha kufanya mguuni.
Lakini ndio nyie mashabiki wa Simba mnalalamika kwamba Zimbwe umri ushamtupa.
Lakini magoli yanaingilia kwake.
Huyo anasema hivyo hajui mpira, ana akili na mpira hajui. Huwezi ukasema eti Zimbwe umri umemtupa. Zimbwe anakuofa kila kitu ambacho kinatakiwa kiofu kwenye mpira, ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kumuelekeza mtu, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Legend wa mpira ndo Zimbwe. Tangu aanze kucheza Simba Akae namba yake ile na beki hajaichuja mpaka leo hii. Unaona wewe beki ana viwango vya kiasi gani? Wewe ushawahi kusikia Zimbwe kachuja hata siku moja?
Sasa tufanye kitu kimoja.
Ndio point wanalo, ndio
Usajili unakuja. Zimbwe amwache afu tuje tukutane nao.
mtawafanyeje?
Zimbwe ambakize afu tuje tukutane nao. Itakuwa historia hapa tu kwa Mkapa.
Huyu huyu.
Tuko hapa Benjamin Mkapa na tunasubiri hicho.
Ndio sasa hiyo siku 24 25 itakuwa historia hapa, wambakize Zimbwe.